Niambie ukweli. Niambie ukweli.
So unataka ukweli gani?
Babako anafanya nini kwa nyumba?
Unataka ukweli gani?
Wacha msichana aji explain.
Nataka niambie ukweli, wewe siongei na yeye, nataka kuongea na Rosie. Hebu niambie babako anafanya nini kwa nyumba? Si vinye tunafikiria nini kuja
Nimekuwa mkifanya nini?
Ah, wewe fanya yenye unataka na yeye.
hapa?
Don't care.
Wewe nilikwambia nitakuchapa
Hata kama utaua.
Si uongee nani Rose?
Ongea. Ongea.
Si useme ukweli.
Nilikwambia nitakuchapa usikie.
Hebu sasa unaona unafanya msichana
We ah,
Ongea. Ni nini inaendelea
anapigwa hapa bure.
ah, acha uwe kama ni wake.
katikati yako na babako?
Si alisema ni wake.
Hata wewe nyamaza.
Ngoja,
Sasa na
Sasa unasema mko na mtoto.
ngoja, ngoja.
ni nini wewe?
Ngoja, ngoja,
Hebu ongea.
Rosie, hebu tulia,
Ongea.
ngoja, ngoja.
tulia.
Mama Rosie, ngoja.
Ongea.
Tulia, tulia kidogo,
Tulia, tulia Mama Rosie.
Nitatulia nini?
tulia kidogo.
Kuja hapa.
Nani msichana siuongee.
Tulia kidogo, tulia kidogo, tulia, tulia, tulia.
Unaongea nini?
Ayo, wacha, wacha, unamsumbua.
Rosie, Rosie, si uongee, ni nini shida?
Wait, wait, wait,
Acha niseme.
Utaongea ama uongei?
wait, wait, wait.
Utaniambia ukweli ama
Naongea, mama.
Okay,
ongea.
Acha, acha,
Mama, acha
tulieni basi, tulia,
kidogo, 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 kidogo,
Ni nini
tulieni.
kidogo,
ina happen katikati yako?
Hebu wacheni vita,
kidogo, kidogo,
unaniumiza,
wacheni vita,
kidogo.
mama.
sawa?
Ne, nitakuachia kama ua ni wako.
Rosie, Rosie.
I don't care.
Yaka hapa wewe.
Naongea.
She's yours, she's yours. You will kill.
Sasa
Niambie
Nitakwambia, mama,
ni nini
ukweli.
acha
shuali?
Okay.
nikwambie.
Rose,
Niambie.
No.
Naongea, acha niongee.
Ongea. Ongea yote.
Nini? Unamlazimisha aongee nini?
siwache aongee, si
Ongea.
Unamlazimisha aongee nini?
kumlazimisha, siwache aongee.
Ongea.
Mama,
Ah, ah, hebu wait, wait,
What does she want to know? What does she
unaniumiza.
wait.
want? Wait, wait, wait.
See, she's the one who wants to
Niachilie mkono.
Aya, okay.
talk.
Ataongea.
She's the one. She's the one.
Let's sit down.
Ah, ah, usimpige, usimpige,
Ongea.
Let's sit down.
Acha niongee,
Ongea.
usimpige.
mama,
Ongea basi.
Let us sit down.
nasema.
Ongea.
Usipige. Let us
Ongea.
Ah, ah, wacha basi aongee
No. Wait.
Ongea Rosie.
hivyo.
Acha
Rosie,
Wait.
niongee, mama.
Ongea.
simuongee.
Wait. Ngoja Mama Rose.
Niambie.
Siuongee, what is not happening?
Nakusikiza saa hii, niambie.
Don't talk anything stupid. Wait.
We, nani mzae tulia.
Kaa chini.
Unamwambia asiongee anything stupid kwa nini ameulizwa swali?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Siongee.
Nisaidie, lini text.
No.
Akakwambia nini?
Akanipigia akaniambia nisichukue simu zako.
Nani?
So Mama Rosie, wacha vita, wacha
When? Since when? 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 When?
Mama, ni ukweli, sikudanganyi.
vita. Leta hii, leta hii.
When?
Babako akakwambia nini?
Akaniambia tupatane kwa rafiki yangu.
Rafiki, ngoja, kaa chini kwanza Mama Rose, kaa chini kwanza.
So ulikuwa unajua everything.
Baba mtoto.
No.
Ni ukweli.
Ngoja, kaa chini. Mtoto mgani? Huyu ni wangu. Huyo si wangu.
Ah, si wako.
Eh?
Lakini hata unajua huyu ni underage. Hata kama si wako siende kukuwa na mtoto hii age.
Under age gani? Huyu ni wangu.
Babako akakwambia nini?
Nilimtoa wapi?
Babako
Wewe ngoja.
Sasa unaanza okay, mzae tulia.
alikwambia nini?
Wewe unaniona uko na
Babako alikwambia nini?
Aliniambia
kiburi,
No.
tupatane
wacha deal na mtoto wake.
Mpatane wapi?
Oh, yeah.
kwa rafiki yangu huko.
Kufanya nini na babako? Siongee.
Alikwambia mkuje kufanya nini? Eh? Sasa utapigwa hapa bure.
Sasa
Eh?
Ngoja.
Alikwambia mkuje kufanya?
Alikwambia usiongee?
Sasa kama amemsongea mnataka ajitetee aje?
No, let her talk.
No. No.
Siongee. Rosie, ongea.
Mama Rose.
Nataka kukusikia.
Wait, wait.
Nataka kusikia, ongea.
Ngoja. Wacha tukae chini.
unaona juzi na jana na hiyo siku ingine alikuwa huku.
Wacha. I was at work.
Huku.
Alikuwa huko
Alidanganya ameenda kazi.
She's lying, I was at work.
Eh, alikuwa
Aya, alikuwa huku kufanya nini?
I was at work. Nilikuwa kazini.
tulikuwa na yeye huku.
No.
Mkifanya nini, Rosie?
Ngoja, ngoja.
Wacha Rose aongee. Sasa ni nini?
Mlikuwa mnafanya nini na
Unajua iko nini madam?
Si wewe umepewa chance?
babako? Harakisha kuongea.
No.
Hebu ngoja, umepewa chance uongee ukaongea yako.
Unajua tatizo?
Let her.
Sasa unalia haitakusaidia kulia.
We,
Mlikuwa mnafanya nini na babako?
The way she's pushing the child ataongea vitu hazipo.
We, nyamaza.
Wait a moment, wait,
si wewe umeona alikuwa amenyamaza?
Ulikuwa unafanya nini na babako?
wait a moment. Wait a moment, wait a moment.
Ulikuwa unafanya nini na babako?
Mama Rose, ngoja.
Unajua huyu ni babako? Mlikuwa mnafanya nini? Na harakisha kuongea, unaniharibia wakati.
Mimi si babako. I'm not your father.
Unaniharibia wakati.
What do you mean wewe si baba yake surely?
I know because the time she got pregnancy, I was
Aliniambia nisiseme.
Alikwambia asiseme?
Let her, okay, wacha
not alone.
Alikwambia asiseme?
msichana ajitetee.
Alikwambia aje? Nataka kusikia vile babako amekuwa akikwambia. Hiyo ndio nataka kusikia. Babako amekuwa akikwambia aje?
Ananitongoza, alikuwa ananitongoza.
Alafu akikutongoza, alafu nini? Ikaendelea.
Jesus. When?
Alafu nini ikaendelea?
Relax. Wacha.
Akanipigia simu akaniambia tupatane huku kwa rafiki yangu.
Na ukakuja, alafu ehe.
Nikakuja. Sasa tumeshinda na hizo siku zote huku.
So amekuwa huku.
Mbona mimi nilikupigia simu na uchukui?
Alikuwa ananiambia nisichukue.
Usichukue simu zangu sababu mko na yeye. Mlifanya nini na babako?
Okay. Mama Rosie.
Rosie, umekuwa ukilala na babako?
Wait, wait. Hatuko tukilala, kuja kwanza let us have a no, no, hiyo si venye anaongea, si venye anaongea.
Rosie, naweza kuwa nilikuzaa na ulala na huyu. Mbona nimekupata bila nguo?
Let us no,
Sitaki kukusikia.
So unataka
no, no.
Hapa
kusema huyu msichana
Ngoja.
nasikia mtoto.
anadanganya?
Madam, fanya hivi.
Hapa nasikia Rosie, si wewe nasikia. Wakati wako wa kuongea uliisha.
Ngoja, ngoja, madam. Let us have a talk.
Rosie, umekuwa ukilala na babako?
We, relax kidogo msichana aongee.
Let no.
Umekuwa ukifanya mapenzi?
Nataka tuongee. Ah, no.
Tutaongea.
Umekuwa na uhusiano na babako?
No, hatujakuwa
Hey.
Umekuwa na uhusiano na babako?
tukiongea.
Nani, baba Rose?
Wait, yeah.
Umekuwa na uhusiano na babako?
Relax.
Alafu
Wewe si umepewa time yako uongee.
Shida ni
Alinitongoza.
unalalanga na babako?
kwamba ile kuongea yenye mtoto anaongea, she's not talking, she's still a kid.
Sawa, acha aongee. She's not a kid.
But okay, sorry, I've not been sleeping with her.
And you were sleeping with her. Okay, relax basi. Talk.
Madam, ngoja, ngoja, kaa chini kwanza.
Saa umeanza kusema mtoto si wako sababu ameongea ukweli, eh?
Kweli.
No.
Anasema ati hajawahi kutaka, si umekuwa ukilala na yeye?
Mama, ngoja.
Alikuwa ananitongoza.
Ngoja, wacha tukae chini tuongee. Wacha tukae chini tuongee.
Hakuna kuongea naongea.
No.
Si umesema Rosie si wako? In fact hata by the way tunaongelea nini?
Wacha, calm down.
Tunaongelea mtoto wa nani?
My dear, please, my dear, please.
Tunaongelea mtoto wa nani? Hapa hata usaidi kuongea, umesema huyu mtoto si wako, hujui nilimtoa wapi?
Okay, it has happened. Ngoja, ngoja. Nikwambie sababu. No, let me tell you the reason.
Wakati nimekuuliza unaweza lala na mtoto wako, sitaki kukusikiza. Si umejitoa mtoto si wako, acha mimi niongee na mtoto wangu.
Calm down, calm down, calm down. Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi si umesema mimi hujui mtoto alitoka wapi? Acha niongee na mtoto wangu.
Unajua nimeongea hivyo kwa sababu gani?
Alafu
Gani?
Calm,
babako
Sababu ni gani?
ma'am, please. Calm down, calm down.
Sasa unamuita mam, si wache aongee na mtoto
sikuji unaniita mam,
Ngoja, ngoja, please.
wake.
No.
unaniita mam, sijakuzaa.
Tulia. No, tulia.
Mtu aita mamake mam.
Nitakuita ma'am.
Huyu ndiye anastahili kuniita mam, si wewe.
Nakuita ma'am because of what? Wewe sasa ndio unanitunza kwa nyumba. So no.
Ulisema sina mtoto wako.
Anakutunza na unakuja kulala na mtoto wake huku kwa nini?
Wacha. Nataka kutoa sababu zangu.
Imagine mtu
Kwa rafiki yake.
No, nataka kutoa sababu zangu.
mpaka wanaomba rafiki nyumba wakuje kulala na mtoto wangu.
Unajua kukaje?
Kwani umeninyima heshima aje?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ni wewe mwenyewe.
Ulale na mimi uone uchi yangu, urudi uone uchi ya mtoto yako.
Hii yote inatokana na wewe. Si mimi ati.
Nilifanya nini?
Ni wewe ndio na No.
Nilikutongozea msichana wangu? Nilikuja na msichana wangu ili ati unasema huyu ni mtoto wa kukuja naye?
We kwa nyumba umekuwa ukinifuruga kila time.
Na nikikufuruga hata sieri ungeenda utafute mwanamke wa nje kuliko mtoto mwenye
Yote inatokana na wewe. Sasa mwanamke
Mtoto wako.
umezaa.
mgani? Mwanamke mgani? Mimi si kumzaa huyu. Ni wewe ndio ulimzaa.
Oh, so unataka kusema mtoto si
Ni mimi nilimzaa.
Wewe ndio ulimzaa.
wako?
She's not mine.
Mbegu iko imetoka kwako.
Si kwangu, wewe ndio unajua kwenye ilitoka.
Ilikuwa ni mimi nilijipea mimba ya huyu mtoto.
Wewe ndio unajua kwenye ilitoka.
Na umenidharau sana, sieri ungeenda uchukue mwanamke na huko nje, nisikienge mko na mwanamke huko nje.
Wewe ndio unajua ni wapi ulimtoa. So mimi sijui, lakini ngoja, ngoja hii wait.
So ndio sababu unajua hata huyu ni mtoto mdogo, 17 years unaweza shikwa.
Najua ndio najua nitashikwa na hii itaniletea shida.
Eh.
Lakini let us talk like a family.
Eh, si na unajua pia tunaenda tunaweza report. If your wife here decides to
I know,
Utaripotiwa.
report.
wait, wait.
Na niambie mpaka familia yenu na yetu chenye kimeendelea.
Ngojeni, ngojeni. Hii itatuletea shida.
Unaweza lala na mtoto umezaa aje?
Wait,
Mzaa
So unataka
itatupa picha mbaya.
mzima.
kusema, hebu relax mama nani, mama Rosie. So wewe tumekuja hapa ukasema Rosie amekupigia simu akakwambia ukuje kwa rafiki yake
Madam.
Muongo tupu.
umuone, si ndio? Oh, jibu tu yes or no.
No, because mtoto alisema iko hivyo.
No, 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 yes or no. Yes, right?
Yeah.
Aya, tukakuja tukabisha mlango tukapata ukitoka na shati. Ukasema hata hujakaa hapa sana, si ndio? Tumekuja tena tukauliza Rosie amekuwa na nani huku? Ukasema we hata hujamaliza sekunde.
Of which ilikuwa ni
Hai.
After kusikia msichana anataka kuongea,
sawa, yeah.
Hey.
unasema she's going to talk nonsense. Is that what you said or not?
That's what I said, yeah.
Why?
Hai.
Because we madam unajua shida ni gani? Mambo kama hii happen, imenipata, but please let us talk like a family.
Hai. Rosie, umeua mamako.
Wait a minute.
Yes.
Aya, niko na another question to ask you. The moment umesikia Rosie anasema kuna kitu anataka kuambia mama yake na akasema umekuwa ukimtongoza, umesema mtoto hata si wake, muue.
Mbona umezuia?
Nimezuia kwa sababu gani?
Mbona unasema mtoto si wako?
Mtoto si wangu, mimi ndio najua si wangu.
What do you mean? Huyu mtoto hata mnafanana unasemaje si wako?
Kufanana
Mimi ulinioa bila mimba, ukanipachika mimba, nikazalia kwako, nikalelea mtoto kwako mpaka akatoshana hivi, ukamlipia mpaka school fees.
wapi? Na ile na madam, huyu kwa nyumba huwezi mkuza.
Kivipi?
Venye ako hivi huwezi mkuza.
Ni sawa, mimi huwezi niguza, si utafuta mwanamke
So kama ananinyimanga my rights.
Mumekaa naye more than 17 years na unasema si bibi yako.
mwingine. Nilikuzalia aje kama si huwezi niguza?
Sasa hata kama ulizaa mtoto unaweza niletea mtoto mwenye sijui, of which you can.
Nilikuletea aje na tumekuwa na huyu 17 years kwa nyumba.
Mmekuwa 17 years mmeona alafu
Hata si 17, tuko na 19 years sababu wakati alinioa nilikaa miaka 2 kaa sijapata mimba nikiwa na yeye.
kama uko ehe.
Sasa
Na nasema simu aniguza, akiniguza nakataa. Nilitoa huyu mtoto wapi kama sikuwa nalala na yeye?
wewe ndio unajua. You know where you got the child.
So you want to say that this is not your daughter. That's why you've been sleeping with her.
She's not my daughter.
That's why you've been sleeping with her.
Yeah, I have the rights.
Unasema uko na right ya kulala na mtoto wangu. Unajua utakaa wewe.
Ehe.
Nitakufunza adabu ya kulala na mtoto wako.
Gani?
Kwanza wako, wewe utaona kuna sheria.
Gani? Gani?
Kuna sheria. Huyu ni mtu mmoja wa kwanza.
Peleka hiyo sheria, hata mimi ndio nakalia hiyo sheria. Peleka.
Sawa.
Yeah.
Acha tutaonana.
Eh, tutaonana. Si hata sasa tunaonana. Do what you know.
Si umesema, unasikia amesema si babako? Na umekuwa ukilala na yeye.
So umekuwa ukilala na yeye na nini?
Na huwezi niambia. Amesema kuna right ya kulala na wewe, amekuwa akilala na wewe. Na huwezi niambia as a mother. Rosie, nikuulize, ni nini sijawahi kupea?
Wewe ulimpea nini?
Hebu relax mzae.
Unampea hivi ana.
Uko na kiburi mzae na bure.
Rosie, si ni mimi nakupeanga kila kitu.
Unajua ni kwa nini madam?
Let her talk.
Babako amewahi enda kukuletea nguo.
Mama yake ndiye ameleta hii yote.
Ni sawa.
Mbona ukubali kulala na babako aone uchi wako na uchi wangu? Unajua hata hiyo ni laana.
Laana gani? Nampata wapi? Laana gani itampata?
Kabila zingine kuolekea, hata nisingeoleka ningekaa tu nikiwa msichana. Kuolekea kabila zingine sijui hata.
Wewe hata sijui nilikuoa.
Wanaume wananga adabu.
Wewe nilikuonea huruma juu.
Kwani ulilaaniwa?
Wewe hata nilikuonea huruma.
Mimi ukiniangalia hivi, ukiniangalia vile niko naweza kaa naweza kosa mwanaume hata kuniona nikiwa na huyu mtoto wako.
Na kwa nini ulikuja kwangu kalilia kwangu?
Si juu mlikuwa
Sababu si tulikuwa kwa mapenzi.
Hiyo mimba ndio ilifanya akakuja.
Nilikuja kwako bila mtoto, nilikaa kwako miaka 2 alafu nikarudi nikapata mimba.
Mapenzi gani? Mapenzi gani? Huyu mtoto ulimpata huko nje.
Nikuulize nani, na si kukudisrespect. Ukiangalia huyu madam venye hata nyinyi venye mnamuona, ni mtu anaweza kosa mtu huko nje wa kukaa na yeye, mtu hata atamweka vizuri.
Oh, mimi sijamweka vizuri.
To a point where you are even disrespecting her.
Umeniweka vizuri na nini kulala na mtoto wangu?
Unajua nini? Nimekuwa nikiprovide kila kitu nikidhani maybe kwa nyumba kwangu utakuwa na furaha.
Yeye ameshai cheat.
Yeye.
Ashai.
Who knows?
Ushainipata?
Ashailala nje.
Who knows? Mimi sijui, yeye ndiye anajua.
Exactly, you don't know if ushai mshuku.
Mimi sija, unaona tangu anioe 19 years sijawahi lala na mwanaume mwingine nje isipokuwa Baba Rosie.
Utaambia nani ukweli?
Hujawahi mshuku, hata sijasikia.
Sijawahi. Anachukuanga simu yangu anakaa nayo.
Okay. Ona, ona.
Na mimi nachukuanga simu yake nakaa nayo.
Okay.
Mimi sijawahi mpata na mwanamke mwingine nje.
Mama Rose, Mama Rose, Mama Rose.
So nashindwa kwa nini alichagua kulala na mtoto
Ngoja.
Ebu
Mama Rose.
wangu.
please sit down.
Mama Rose.
Ebu keti hapo nani?
Let us have a talk.
Ebu sit here.
Sioni kitu ya
Sit here, Mama Rose.
Wacha tuongee.
kuongelea hapa sababu maji yakimwagika yamemwagika hayazoleki.
No, no, no. Ah, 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 ah. Kaa chini tuongee. Kaa
No,
Tunaongea nini?
chini tuongee.
wewe si unaongea venye.
No.
Unless tuongelelea kuachana yeye sababu kutoka leo siwezi
No, madam.
Okay, sit down, sit down, Mama Rose.
mtaka. Sina mtoto wake, amesema sina mtoto wake.
Hapana, hapana, kaa chini.
Nijue, sit down tafadhali.
Okay.
Keti chini. What I want here, wewe umeongea sana, umeongea vitu zenye hata msichana sijui kama mi sijui what you guys do talk about. But for the fact that you guys have been sleeping together, unakataa. Lakini msichana anasema wewe ndio umekuwa ukimtongoza.
Hata mimi mtoto ndiye anasema. Mimi kwangu mimi mwenyewe najua maybe inaweza kuwa ni frame ya mamake na mtoto wake.
So nataka kusema wako nini moja ndo wako flame, ndo nini fanyike?
Juu mimi wanaweza kuwa ni pattern wakiwa hivyo wawili.
Kwa nini?
Unajua ni kwa nini? Huyu mtoto kumekuwa na issues. Yeye na maango zake.
Issues gani? Mhm.
Sasa unapata mtoto anaenda analala anakaa nje venye anataka.
Nasikia vile babako anakuwekelea.
Nikamuuliza huyu mtoto,
Mhm.
Anasema una adabu, unakaanga mpaka na anko zako.
ananiambia huyo mtoto si wangu.
Mhm.
Ananiambia hata hujui huyo mtoto nimemlea aje.
Mhm.
So mtu akikwambia hivyo utatrust yeye tena? Aya, anakuja tena ananiambia ma issues mambo na mtoto sijui anapotea hapatikani.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza sasa kama hapatikani, huyo mtoto anakosekana kwa sababu ya nani?
Mhm.
Mamake ndiye anampea ruhusa.
Mhm.
Hataki niongee ni akikuja nimuulize unatoka wapi anasema unamuuliza kama nani?
Mhm.
So unamnunulia nguo na saa hii napea mamake pesa ndiye aprovide mtoto kila kitu.
Mhm. Mhm.
Sasa mtoto akifanya hivyo ama akiongea hivyo, baadaye nakuja napata mtoto ndiye ananipigia simu akiniuliza uko wapi?
Mhm.
Hebu kuja.
Okay. So unataka kusema Rose ndo amekupigia simu akakwambia ukuje saa hii hapa.
Rose ndiye ameniita. Na hata immediate wakati nakuja na mamake wanafanya nini?
Okay. Aha. Akaingia.
Akaingia. So what does that shows?
Okay.
It seems to be mamake ndiye anajua
Okay. So kumaanisha mamake ndo amepanga everything, si ndio?
mamake ndiye amepanga.
Aya, sawa. Now I want to know the relationship between wewe na Rose inakuangaje ya nyumba. Other than hii yenye tumepata hapa.
Mtoto kawaida kama mtoto akiwa na shida,
Na usisahau umesema huyu mtoto si wako.
si wangu.
Okay, relation.
Juu mamake amekuwa akisema si wangu.
Is that true?
Akiniambia yeye
Sijawahi ambia huyu mwanaume huyu mtoto si wake hata siku moja.
aisema ukweli.
Hata nimeshangaa hapa kuniambia Rosie si wake, akaniambia ako na right ya kulala na Rosie ati sababu si wake.
It's very shameful.
So huyu mwanaume ni mwanaume hana adabu, aibu yote kwa kijiji, kwa familia, kulala na mtoto mwenye amezaa.
Madam, utaongea juu ya hasira.
Mhm.
Imagine mtoto mwenye umezaa, umeona uchi ya mamake na umeona uchi yake. Hiyo ni aibu gani umeniaibisha Baba Rosie?
Ngoja Mama Rosie, we mwenyewe ndio umeleta hizi mahasira zote. Mtu hataki kukusikia, ndio umenipata na mtoto.
Mhm.
Lakini hautaki kunipa time, unakuja na furugu.
Sasa acha tufanye hivi. Juu wewe mwenyewe umeongea maneno zenye hata kama ingekuwa ni mtu mwingine sahii hata ungekuwa umedungana visu. Acha tusikie the side of Rosie. What are you going to tell us? Cause first of all, huyu msichana anajua ukweli yote. Cause kama ashafikisha 15 years and above, kumaanisha si mtoto. Although ni mtoto wa mama yake na pia kisheria ni mtoto. Lakini ni mtoto mwenye anaingia campus, ni kumaanisha she knows a lot. Okay? So what I want ni Rosie, I want you ufunguke, be honest and tell us what has been happening. Okay? Sawa sawa, na wacha kunyamaza, nataka uongee uambie mama yako ama utapigwa tu bure hapa. So tell us what has not been happening. Na utuambie mlianzishaji. Umesema alikuwa anakutongoza. Ukweli uongo?
Ni ukweli.
Alianza kukutongoza lini?
Ilianza kwenye mama alianza kukosa kunipea attention. Akaanza kuwa busy na kazi. Sasa tulikuwa tunabaki na mzai kwa nyumba.
Mhm.
Tukibaki na yeye namwambia ananisikiza.
Mhm.
Sasa tukaanza kuongea na yeye kabisa.
Mhm.
Akaanza kunipigia simu namwambia.
Mhm.
Alafu ananipigia simu akaanza kunitongoza akaniambia nisiambie mamangu.
Mhm.
Juu mama ataleta kisirani.
Mhm.
Na kuna siku nilimuomba pesa akanipea, akanitumia.
So hii ni kitu imekuwa ikiendelea for a long time. Ukiwa high school.
Nikiwa high school.
Na mbona hujaitaka kuambia mama yako vitu zenye zinaendelea?
Attention, kukosa kukupea attention, nilikosa kukupea attention ya nini?
Songa kidogo.
Nini umewahi niomba nikakukataza? Na kama sina, nakwambianga sina, acha niende nikutafutie.
Is that true?
Lakini mama anakujanga saa zingine akiwa amechoka.
Mm-hmm.
Najaribu kumwambia kitu ananiambia amechoka juu ya kazi.
So baba yako amekuwa akikupea attention to a point where sasa hadi mkaanza kukatiana.
Kuingiana.
How many times have you slept with your father? Because obviously this is obvious, you guys have been sleeping together.
No.
Hata babake amesema umekuwa
Hata yeye ndo amesema.
No, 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 no.
Na unaona mwenye
ukilala na yeye.
No, no, no.
unatetea, if you're going to be on his side, he can literally do anything to you. Because unasikia anasema aje wewe si mtoto wa mamake, wewe si mtoto wake.
Ati unanga adabu na lalanga na niko zako. Uko na boyfriend, Rosie?
Mamake ndiye amesema hivyo.
Isipokuwa babako unalalanga na yeye, uko na boyfriend?
Huyu mtoto hataki kuongea kumaanisha you're hiding a lot of things. Why are you not talking? Why?
Daddy aliniambia nisiambie mama.
No.
Ni sawa, usiniambie, ambia huyu basi, usiniambie. Ambia huyo mwenye anakuuliza maswali.
Madam.
Umekuwa ukilala na niko yako?
Si kweli.
Uko na boyfriend?
Niko na boyfriend.
So unashikanisha boyfriend na babako.
Na wewe mbona unasema ati amekuwa akilala na anko zake?
Umeona sasa.
Unajuaje na mamake ajui?
Unajua nini nimesema juu mtoto mara mingi anashinda kwa ango zake.
So una assume amekuwa akilala na anko zake.
Oh, vile uliona mtoto amelala na wewe ukafikiria analala na niko zake.
Kama mtoto amelelewa kwa ango zake ndio ana provide kila kitu.
Wacha nikwambie kitu moja. Unaona kitu moja na watu binadamu. Unaona kama we ni mwizi, if you are a thief, you see another person there. The same way unaonanga karakta zako ziko, ndivyo utaenda kufanya nini, kuwachukulia venye wako. So wewe uliona juu wewe umezoea kulala na huyu msichana, uko na pia the same every single person hapa.
It is not like that. Hata hii yenye amesema, hii yenye amesema.
No, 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 kidogo tu, kidogo. Venye wewe venye uko ndio unachukulianga wale watu wengine. So wewe uliona venye wewe unalala na yeye, pia wao anko zake juu wako close, pia wao wanalala na yeye.
Unajua nini madam? Mi si ati nalala na mtoto. Unajua mtoto anajaribu kujitetea ajiondoe.
So mtoto anadanganya.
Yeye ndo anadanganya.
She's lying.
Yeye ndo anadanganya.
Do you know? No, mtoto ana
Sema ukweli dad.
Ongea ukweli.
we wacha kunilazimisha niongee ukweli.
Aliniambia nisikuambie, lakini
Si amesema ako na boyfriend?
Umesema ni ukweli? Alikwambia usiniambie?
Amesema ako na boyfriend.
ni ukweli hadi alikuwa ananipigia simu.
No, ako na boyfriend.
Okay, because okay, ni
Ameshinda huku
So if she has a boyfriend,
sawa. It's okay, let's do this. You have a phone, right?
I have it.
Rosie, you have a phone. Unajua tutashinda tukienda back and forth, back and forth. We have to know what is happening.
Simu itatuambia ukweli.
Obviously, we need your phone and we need Rosie.
So uchukue simu yangu ufanyie nini?
See, we are going to check.
This is my no to check. What do you check?
Amesema mmekuwa mkiongea.
What do you check? What do
Simu yako iko wapi?
Rosie amesema mmekuwa mkiongea.
you want to check in my phone? Yeah, we have been talking, yeah.
Ile tumepata pale kwa moto ni yako Rosie.
Hii ni simu? Hii ni simu yake.
Hii ni ya nani?
Shika, ni yake.
Na ile iko pale ni ya nani?
So
Ni ya babake.
hiyo ni yangu, but hakuna kuguza simu yangu.
What we are going to do?
Wait, no, no, no picking my phone.
No, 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 no. Then if you're not lying, ukweli itajulikania wapi?
Unakataa na simu nini? Na hii simu hata ni mimi nilikununulia. Shika. Hii simu ni pesa yangu.
Uninunulia.
Ni mimi nilikununulia hii simu.
So mpaka umenunuliwa simu na bibi yako.
Ni mimi
Bring that
Sasa kama pesa
nilikununulia hii simu.
phone.
ni zangu, yeye ndiye anaziweka.
Na why are you like this? Yaani wewe ni baba Rosie but yani unakaa tu ni kama wewe si mzazi wa mtu.
Au madam, nakwambia mamake ndiye ananifanya nakuwa hivyo. Wewe umeona design ameingia hapa. First of all, ni mtu anakuja
Kama ni wewe ungefanya nini? For instance upate yeye ndo anacheat na mwanaume mwingine.
okay. Mimi ai si aende.
Ungefanya?
Kuna mahali wameandika mwanamume nini mwanamke ukuwe na wanaume wawili.
So mwanaume anafaa kuwe na, hata Biblia imekataa, huwezi kuwa na wanaume wawili.
Yeah, mwanaume ako na right.
Uko na wawili, mimi na mtoto wangu.
Sija wewe na unaichukulia si venye unaichukulia we.
Lakini
Hii haishii hapa.
Tusikosane kupitia hapo.
Hii haishii hapa.
Madam, wacha tusaidiane hivi.
Hii haishii hapa.
Let us talk like a family. Ah, najua ndio hata kama nimekosa, najua naweza kuwa nimekosa, lakini si kama venye mnaibeba.
and that's why we are here. So hakuna kitu inaendelea hapa katikati ya nyinyi wote.
Hakuna kitu inaendelea. But what I see, it is like the mother of the child, she has been planning all this because she's behind this.
Okay, so she's behind this.
Why do I say so? I've got a call. Hata ukiangalia first mtoto ndiye alimflash.
Yeye ndiye alinipigia.
Then wewe kumbafu, nyamaza ni wakati naongea.
Anadanganya.
Mbona unatusi mtoto?
Anadanganya mama.
Zini she's behaving like uliniita nikuje, ukasema hebu kuja.
Ni wewe ulinipigia.
Amekaa huku siku ngapi?
Siku 4.
So anakujanga anaenda.
We no, mi aliniita wakati na akasema, akaniambia, ameniambia usiambie mama.
So hizo siku 4 umekuwa ukikuja huku? Hizo siku 4 umekuwa ukikuja huku?
Yeye ndiye ameniambia usiambie mama, kuna venye hatusikizani na mama.
Okay, swali yangu nauliza, hizo siku 4 umekuwa ukikuja huku?
Ah, sometimes nikitoka kazi nakuja kwake.
Na bibi yako hapa akakwambia mkatafute mtoto, but hukutaka kumwambia ukweli, unajua mtoto ako wapi.
Akakataa.
Na niko sawa mamake mwenyewe ni Ruth.
Aya, ni sawa. Wacha tufanye hivi, turahisishe hii kazi juu inaonekana hata Rosie she's hiding a lot of things she doesn't want to talk.
No.
Wacha tufanye hivi, we're going to check whether you people have been sleeping together or not.
Wa, mambo unajua nini?
Eh, simu itasema ukweli.
Kwani simu wakati we madam, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Rose.
Si ndio huyu umemsave daddy? Si ndio? Daddy ulimcall like mliongea asubuhi. This is was 7:30. Hii ni phone call ya 7:30 and there was also a previous call za yesterday. Yesterday wameongea mara tatu. Unaona? Wameongea mara tatu 6 p.m.
Yeah.
na walikuwa wameongea saa 9 na jioni. Haya, hizi ni phone calls. Ujue hizi ni phone calls, hakuna kitu kingine nimeguza. Haya, let me open it. Hizi ni phone calls. Alafu kuna mtu umesave Sweetie. Sweetie ni?
Siti ni boyfriend yangu.
Okay, so you have a boyfriend.
Naona sasa ndio mnataka kupush sasa ndio ili ujue sasa
Sweetie phone call. Ni sawa basi. This is daddy. Daddy with love emojis. Si umeona?
Yeah.
Alafu kuna sweetie.
Sweetie.
Aya, let me read the messages. Hata tuende kwa messages.
Hey.
Umeweka pattern kwa WhatsApp. Toa pattern. Toa pattern kwa hiyo WhatsApp. That's what I want you to do. Oh, so ni hiyo ya mkono. Ah, daddy ndo anatokea hapa. Hii namba ni yako ama si yako?
yani yangu.
Ni yako.
Yeah.
So this is him, right?
Hiyo namba ya babake.
Aya, ndo hii hapa. Mliongea, alikupigia voice call. Not voice call, video call asubuhi 7:30. Si ndio? Kwa video call mi sijui mlikuwa mnasema, but hii ni video call. Then amekutext akakwambia I miss your sexy body. Hizo picha zenye umesend zinani turn on. Siwezi wait kukuhold in my arms. You're my sweet baby na najua we are going to go far. Huyu akasema ujue, this lady akatuma hapa akasema ndo hizi, akasema ujue it's very hard for me to send nudes but I can take a video, we can video call so that you see my morning, hii ni nini? My morning routine. Huyu akamwambia hizi mambo hufanyangi kwa nyumba lakini your mom ananikazia. Huyu akasema that's why I'm here. You're my daddy forever. Aya, conversation ikaisha hapo. Hii ikakuja, hii ni ya saa ngapi? 6. Akamwambia I'm on my way, what do you want? Msichana akamwambia unaweza niletea grapes, yogurt and crisps. Huyu akamwambia kwani hutaki chakula? Rosie akajibu, ndo hizi text message. Rosie akajibu, for now I want snacks but we can go for lunch after mechi. Huyu akasema no worries, I got you. Conversation ikaisha. Sawa sawa.
Baba Rosie, unaweza jitetea aje?
So you people mmekuwa mkivideo call ukimwonyesha your morning routines and all that, right?
Unajua nini madam?
Rosie, unapigia babako video call aone mwili yako, aone uchi wako.
Alinipigia.
Mbona msichana uko hivyo? Why you, I know you're anxious. I can see you're anxious because you saying the truth, but why you try, mbona unaogopa? Amekuthreaten.
Unaogopa nini? Unaogopa babako kwani anaweza kufanyia nini? Cha kwanza si amesema wewe si baba mtoto wake?
So umekuwa ukilala na huyu msichana Baba Rosie.
Alikuwa ananipigia simu.
Unaona nini madam?
Mimi sijakuwa nikilala na msichana kwa sababu gani?
Hizi ni nini messages? Hizi mechi.
Ndio na unajua ni kwa nini?
Kwani kuna mechi ingine ama Ehe.
Hata wewe unajua kama wapo watu wako na plan ya kukumaliza, that's how they do.
So hizi ni
Mtu
So ni mimi nilichat na mtoto wangu kwa simu yako?
cloned, ndivyo nataka kusema. Umechat.
wewe ulituma mtoto wako ajiachilie kwangu. Sasa
Oh, so ni njama, unataka kusema alikuwa amepanga njama.
that is it. Wako na mtoto wako.
But now what?
Wewe unaona mtoto venye ako ruta anaziachilie tu, lakini mimi kwa akili zangu najua hazipo vitu kama hizo.
So kumaanisha hizi vitu ziko hapa ni za ukweli.
Hizo ni zao.
Zao na nani na ni conversation yako?
Ye na mamake.
Conversation ya nani?
Ni yangu ndio, lakini mtoto anajaribu kunitrap kwa sababu gani?
Na yeye.
Mimi wakati nimeingia mtoto ndiye alikuwa anaanza mwenyewe.
So unataka kusema mtoto ndo amekuwa akikuseduce.
Mtoto wakati unaingia kwa kitchen anakuwa dad, hebu kuja, alafu anakukaribia. Sasa kama wapo anasema I'm here for you, niende, mtoto ndiye analeta hizi zote, lakini mamake wakiwa wawili, wote hao wawili, wote ni group. So mimi naingia tu hapo. Wanataka kuniharibia maisha yangu hao wawili. Na mama huyu nilimuona mapema mapema ni kisirani.
Nitakupeleka jela. Huyu mtoto ako underage.
Sikatai.
Umelala mtoto wako na mtoto ako underage. Hii cha kwanza unaenda jela direct.
Hiyo ni yenu.
Siwezi kusamehea.
Can I ask you something? Are you pregnant? Are you pregnant?
Uko na mimba?
And be honest, are you pregnant?
Jesus Christ.
I